Mi nataka tu mtu mwenye anajua Mungu, mtu mwenye ataniheshimu, anichukue kama bibi yake, hivyo tu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Betty.
Unaitwa Betty. Betty, umetoka wapi?
Ninakaa Nairobi ni Juja.
Unakaa Nairobi Juja. Ushago nyumbani, ushago ni wapi?
Bungoma.
Eh?
Bungoma.
Bungoma. Uko na miaka ngapi?
Kona 30.
Uko na 30 years. Mbona ulini inbox?
Nili inbox juu nimekaa single for almost 4 years nikitoka kwa ndoa yangu. Sasa nimekaa nimechoka kukuwa single, natamani mtu ama nataka mtu mwenye ataniona tu venye niko anipende. Tuendelee na hii maisha, tusaidiane kimaisha tu.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tutasemanga wasawa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukamwacha hapa na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Betty.
Unaitwa Betty. Betty, umetoka wapi?
Toka Juja, mahali nakaa Nairobi ni Juja.
Eh? Unakaa Nairobi Juja. Ushago nyumbani, ushago ni wapi?
Bungoma.
Eh?
Bungoma.
Bungoma. Sio Bungoma.
Bungoma basi ama Chwele.
Oh, unakaa nyumbani ushago ni Chwele. So uko na miaka ngapi?
Kona 30.
Uko na 30 years. Do you have maybe a kid?
Kona watatu.
Uko na watoto watatu. Uko nao hapa Nairobi ama wako ushago?
Wako ushago.
Wako ushago. Sasa fanya hivi Betty, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Nili inbox juu nimekaa single for almost 4 years nikitoka kwa ndoa yangu. Sasa nimekaa nimechoka kukuwa single, natamani mtu ama nataka mtu mwenye ataniona tu venye niko anipende. Tuendelee na hii maisha, tusaidiane kimaisha tu.
Umekuwa single 4 years.
4 years.
4 years hapa Nairobi hakuna kajamaa kashaona tu unapita kakafanya asks.
Wale ni wale tu wa kukusumbua tu ama kukuchezea tu. Mi nataka mtu mwenye ako serious. Maybe tunaweza kaa almost one month tu tuoane hivyo. Nataka mtu hivyo. Yeah.
So unasema wenye wanapatikana ni wale majokas. Sasa fanya hivi Betty, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu mwingine asirepeat the same same mistake.
Kitu ilifanyika kwa Waluhya kuna mambo mingi, kuna vimila mingi. Mi nilitoka kwa ndoa yangu juu nilipata twins the first time, ndo ikafanya sasa ikawa siwezi ishi kwa hiyo boma ama siwezi kaa na hiyo mtu tena, ndio nikatoka hapo. Yeah.
As in ulipata matwins. Na yani kupata matwins kwani Waluhya, mimi ni Mluhya sijaisikia hiyo bwana. Kwani watu wa Bungoma unasema yani ukipata twins ni shida aje sasa?
Ni shida juu huwezi kaa na huyo mtu ati ukikaa na yeye maybe atakufa, kitu kama hiyo.
Hala? Kwani huku ni wapi? Ni Nairobi tu, ni Kenya tu bado, hii Bungoma ya Kenya ama wapi?
Ni hiyo Bungoma ya Chwele huko watu wa huko wanajua. Yeah.
So mtu haruhusiwi kupata matwins.
Mara ya kwanza huwezi ruhusiwa kupata, ukipata mara ya pili iko sawa.
Guys maze, watu wa Bungoma bwana, mtuambie ukioa dem na apate matwins hiyo ni shida ama ni furaha? Because watu wengi wanafurahianga sana mtu akipata matwins, hiyo ni bahati bwana. Unapata watu wawili kwa masaa mamoja, alafu mnaendelea na maisha. So watu wa Bungoma bwana, mcomment hapo mtuambie ukizaa matwins kama uko Bungoma na the first time unafukuzwa ama rada. So hiyo ndio ilifanyika, ndio maana ukatoka huko.
Yeah.
Haya, huyo jamaa ulikuwa naye hakukata ama familia ndio ilifukuza ama shida ni gani?
Ni familia ndio ilileta shida juu tulipata mtoto mwingine wa pili tukiwa tumeyani kujificha tu hivyo, lakini wazazi wake hawako wanataka mpaka tukafukuzwa kwa boma, tukanunua shamba ingine, lakini bado tu walifuatilia mpaka ikakuwa hivyo. Yeah.
So unasema mlitoka huko mkanunua shamba tena bado walikuwa wanafuatilia. Na bwanako haku stand na wewe maybe maintain hiyo nini?
Sijui ya venye alifanyiwa, lakini alikuwa tu sawa, lakini ifika tu wakati tu akapatilika na akapatilika completely, ikakuwa hivyo.
Oh, so ilifika mahali akabadilika na akakubali pia, akakubaliana na kimila ya kwao.
Yeah.
Hiyo ni geni kwangu bwana, sijaisikia hiyo ati dem kama umeoleka hivyo nini Huko side za Bungoma upate matwins ni shida. Juu unajua si kutaka kwako kuleta Mungu ndiye ana plan na anakupea matwins na si kutaka kwako. So I don't know. Watu wa Bungoma mtatuambia. Sasa fanya hivi Betty, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Mi nataka tu mtu mwenye anajua Mungu, mtu mwenye ataniheshimu, anichukue kama bibi yake, hivyo tu.
So nataka tu mtu mwenye anajua Mungu na akuheshimu kama bibi yake.
Eh, aniheshimu kama bibi yake.
Any qualification maybe ama ni hivyo tu?
Ai, ni hivyo tu, bora tu tupendane, tuendelee na hii maisha, nikifanya hii afanye hii, tuendelee na maisha, hivyo tu. Sina mambo mingi mimi. Yeah.
Ehe, so ni hivyo tu, upate mtu anakupenda na kuwe mcha Mungu. Guys maze, mnasikia venye Betty anasema. Kama uko hapo nje unataka ni connect na Betty, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Betty ameweza, ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Tena kwa hao watoto pia maybe sina watoto na siwezi kaa nao tena juu walichukuliwa. Niko tu hivyo penye tu niko hivi. Sasa mtu maybe asikuwe na uoga, maybe akikuja ako na majukumu, sina majukumu mimi niko tu hivyo. Maybe mi kwenda tu kuona watoto wangu, kuwapelekea kitu yenye iko hivyo tu.
So watoto wako walichukuliwa?
Walichukuliwa.
Walichukuliwa kwa kina baba ama wako ushago kwenyu?
Kwa kina baba sasa.
Oh, kwa kina baba yao.
Yeah.
Ehe. So unaendanga huko?
Eh, naendanga huko, nimetoka huko mwezi wa 10 last year.
So unaenda tu kuona watoto na unatoka?
Hivyo tu.
Na jamaa mwenyewe ako huko ama alishaoa, ako huko ama?
Ameoa, sahii ni mara ya tatu kuoa.
Ameoa bibi mara ya tatu?
Mara ya tatu.
Kutoka utoke huko?
Yeah.
Wow. Hapo kuna shida. Kuna shida kubwa hapo, si ndio? Ehe, so hiyo ndio the last word wako, si ndio?
Yeah.
Ehe. Guys maze, unasikia venye Betty anasema, kama uko hapo nje nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.